Uendeshaji wake huwa zinatengeneza structure ambayo hata mtu mmoja asipokuwepo timu yao bado inaendelea kuperform. Pacome licha ya kwamba mimi nasema anastahili kwa MVP mfano wa ligi, lakini sio msimu mzima Pacome kaperform mechi zote alizocheza. Hapana, kuna mechi Pacome kacheza alikuwa wala haperform. Hiyo inatokea kwa wachezaji, lakini kwa kuwa timu yake anayocheza ilishatengenezewa system nzuri ya wachezaji, ilifika wakati Pacome anacheza kipindi kimoja tu, kipindi cha pili harudi, anaenda kukaa benchi, kwa sababu timu imejipata, ina system nzuri. Kwa hiyo timu ili iwe na hiyo system nzuri lazima isajili wachezaji wazuri na lazima iwatengenezee mazingira wale wachezaji wazuri wawe na muendelezo wa kuperform, ili ikitokea siku mchezaji ambaye anafanya vizuri siku hiyo hayuko on form, ana underperform, anacheza vibaya, wako wengine wana uwezo wa kuifanya timu ipate matokeo. Lakini hapa Tanzania ziko timu nyingi, mchezaji fulani akiumwa timu nzima imeumwa. Yaani timu haiwezi tena kuperform kwa sababu kuna wachezaji wawili watatu wamekamatika hiyo mechi, basi timu haitembei tena. Lakini Pacome yuko Yanga, licha ya ubora wake, yeye kuna nyakati hajawahi kuperform kwenye ligi. Walikuwepo wako wanaume wengine wanaperform kwa niaba ya kuitumikia klabu. Kwa hiyo ili klabu itengeneze huo mfumo, lazima isajili vizuri, lazima iwe na walimu ambao wana uwezo mkubwa, kwa sababu kinachoifanya Yanga sasa hivi inatawala mpira wa Tanzania sio tu kwa sababu ina wachezaji wazuri, lakini pia imepitiwa hapo na makocha wengi wazuri ambao wameestablish mifumo inayoiongoza klabu. Leo hii hata ukimuona kocha mpya alikuja Yanga hatapata tabu sana, kwa sababu ana ripoti ambayo imeandaliwa na watu wengi wanaojua mpira wamepita kabla yake. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi yeye kuitengeneza system ikae kwenye vichwa vya wachezaji, na wala wachezaji wasio wanakaa wanasema hapa inabidi tutegemee maajabu ya Pacome ndio timu ipate matokeo. Wanaamini kwenye system ndio inaweza kuwafanya wachezaji wa shine, na ndio maana nakumbuka msimu uliopita Yanga wakati wanatolewa na Mamelodi Sundowns walikosa wachezaji wao wengi wazuri, likes of Pacome Zouzoua hakuwepo, Aucho hakuwepo,
Aucho. Na Yao.
Yao Kouassi pia hakuwepo. Lakini check the system, Maxi Mpia Nzengeli alicheza kama wingback, lakini timu mechi zote mbili iliwazuia Mamelodi wasipate hata goli moja kwenye dakika 180.
Nahisi.